Muungano wa hiari wa mashirika yanayotetea haki za watoto wenye changamoto za via vya uzazi na jinsia tata nchini Tanzania unaamini takriban watoto 30 huzaliwa kila mwezi wakiwa na changamoto za via vya uzazi au jinsi tata hapa nchini, mkoa wa Dar es Salaam ukiwa unaongoza kwa watoto takriban 17 kwa mwezi, kwa mujibu wa taarifa mbalimbali za vyombo vya habari vilivyoripoti matukio hayo kwa mwaka 2023 kufikia Oktoba 2023. Hata hivyo, takwimu hizi hazitoi picha halisi ya mambo ukizingatia usiri na utata wa hali hii unaozikumba taasisi mbalimbali ikiwemo za kisera, kisheria, kijamii na hata kifamilia. Akiongea kwenye mkutano na waandishi wa habari, Baby John Musamba kwa niaba ya mashirika yanayotetea haki za watoto ameeleza ni kwa namna gani jamii inahitaji elimu ya kutosha juu ya watoto wenye changamoto za via vya uzazi. Mimi ni Bakari Chijumba.
Mkutano huu umedhamiria kuungana na mashirika matatu ambayo tumeungana kwa hiari, na mashirika hayo ni mashirika yanayotetea haki za watoto wenye changamoto za via vya uzazi, jinsi tata, ama kwa Kiingereza tunawaita intersex kama alivyotangulia kusema dada Jackie, katika nchi yetu ya Tanzania. Katika nchi yetu ya Tanzania tunaamini kwamba takribani watoto 30 huzaliwa kila mwezi wakiwa na changamoto ya via vya uzazi au jinsi tata hapa nchini. Mkoa wa Dar es Salaam ukiwa unaongoza kwa watoto takribani 17 kwa mwezi, kwa mujibu wa taarifa mbalimbali za vyombo vya habari vilivyoripoti matukio haya kwa mwaka 2023, kufikia Oktoba 2023. Hata hivyo, takwimu hizi hazitoi picha halisi ya mambo ukizingatia na usiri na utata wa hali hii unaozikumba taasisi mbalimbali ikiwemo za kisera, za kisheria, kijamii na hata kifamilia. Kwa mfano, kipindi cha mwezi Oktoba pekee iliripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari kuwa watoto 12 walizaliwa katika mikoa 6 tu ya Tanzania bara. Idadi hii haijumuishi takwimu rasmi. Tunaweza tukajiuliza labda jinsi tata ni nini? Jinsi tata au changamoto ya via vya uzazi intersex ni nini? Kwa mujibu wa shirika linalotetea watoto wanaozaliwa na changamoto ya via vya uzazi au jinsi tata, huyu ni mtoto anayezaliwa akiwa na mapungufu yanayomfanya kushindwa kupata utambulisho kamili. Utambulisho kamili wa jinsi ya kike au ya kiume inatokana na changamoto wakati wa uumbaji au utengeneza viungo vya uzazi vya nje au vya ndani au vyote kwa pamoja. Ndio hali ya jinsi tata. Ni vyema umma uelewe tofauti ya jinsi na jinsia. Jinsi ni hali ya kuzaliwa nayo inayokutambulisha kuwa wewe ni mwanamke au mwanaume, na jinsia ni hali inayojengwa na malezi na makuzi na jamii inayokuzunguka inayokufanya ubebe majukumu yanayohusiana na hali yako ya ke au me. Kwa mujibu wa wataalamu wa vyuo vikuu vya afya na tiba hapa nchini, jinsi tata inajumuisha aina mbalimbali za hali ambazo watu wanazaliwa nazo au kuzipata baadaye maishani, ikiwa ni pamoja na ujazo wa viungo vya uzazi vya nje na au mchanganyiko wa chromosome, tezi za uzazi, viungo vya uzazi vya nje na homoni ambazo hazilingani kama ilivyo kwa kawaida kwa mwanaume au wanawake. Aidha, kulingana na ofisi ya Umoja wa Mataifa, Kamishna Mkuu wa Haki za Binadamu, hazilingani na zana mbili za kawaida, mwili wa mwanaume au wa mwanamke. Nini chanzo cha hali hii? Ripoti za wataalamu mbalimbali bado zinaendelea na tafiti na hakuna chanzo kamili kinachopelekea hali hii, ingawa bado wanaamini inaweza kuwa hii hali inatokea kulingana na kuchanganyika au kuchanganyikiwa na hitilafu inayotokea kwenye vinasaba au chembechembe za asili katika mfumo wa vichochezi homoni. Changamoto ya via vya uzazi na jinsi tata hutokea wakati gani? Changamoto hii inaweza kutokea au hali hii inaweza kugundulika wakati mtoto anapozaliwa, kipindi cha ukuaji au wakati wa kubalehe. Kinachotokea ni kwamba wakati mtoto anapozaliwa, via vya uzazi ama viungo vya sehemu ya siri huficha hali halisi, huchelewa au kushindwa kutoa tafsiri halisi ya kike ama kiume. Na changamoto wanazozipata watoto wanaozaliwa na changamoto za via vya uzazi ama jinsi tata, ikumbukwe kuwa mtoto mwenye hali ya jinsi tata au changamoto ya via vya uzazi anaweza kuonekana au asionekane wazi kwa macho.
Ya kawaida. Lakini pia anapoonekana anaweza asiwe na viashiria vya kimaumbile vinavyokubalika katika jamii, na hii imechangia kwa kiasi kikubwa kujitokeza kwa tafsiri potofu kutokana na hali yake. Watoto wanaozaliwa na changamoto na hali hii wanakabiliwa na unyanyapaa mkubwa unaochangiwa na imani na tafsiri potofu, na wanapokuwa watu wazima kutokana na changamoto ya muonekano wao, kushindwa kwao kushiriki shughuli za mgawanyo wa kijinsia katika jamii, basi huwa katika hatari ya kuhusianishwa na tabia zisizo za kimaadili katika jamii. Ni vyema kuelewa kuwa dini nyingi na makundi ya kijamii yanatambua mtu mume na mtu mke na hugawa haki na majukumu kulingana na jinsi ya muhusika. Hata hivyo, linapokuja suala la changamoto ya via vya uzazi au jinsi tata, sheria haisemi lolote na haitoi majibu kulingana na hali hii maalum kwa kuzingatia mahitaji yao.
Sasa Tanzania ni kwamba sheria bado haijasema au haijadefine kwamba mtu wa mtoto mwenye jinsi tata ni mtu wa aina gani au changamoto gani, lakini tukijaribu kuangalia kwa majirani zetu Kenya, kwenye sheria yao ya watoto ya mwaka 2022 wameweza kuelezea kwamba mtoto mwenye jinsi tata ni mtoto ambaye ni wa aina gani, yani wameweza kidogo kuelezea. Kwa hiyo inasema kwamba ni hali ya kibiolojia kwenye jinsi ya mtoto ambapo mtoto anakuwa hawezi kuwekwa kwenye kundi la mwanaume au mwanamke. Kwa hiyo ni hali ambayo inatokana na masuala ya kibiolojia. Kwa hiyo mtoto anazaliwa na hiyo hali. Lakini tukirudi Tanzania sasa, tukiangalia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 kama ambavyo imefanyiwa marekebisho mara kwa mara, ni kwamba katiba kwenye ibara ya 12 ibara ndogo ya kwanza inasema kwamba binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa. Kwa hiyo hata watoto wenye jinsi tata nao vile vile ni ambao wanatakiwa kuwa na usawa katika pamoja na watoto wengine. Lakini vile vile kila mtu kwenye ibara ndogo ya pili inasema kila mtu anastahili heshima na kutambuliwa kwa utu wake. Kwa hiyo utambulisho nao ni kitu cha muhimu. Sasa hata watoto vile vile nao wenye jinsi tata bado hawajapewa bado ule utambulisho kwamba bado makundi yanakuwa kwenye mwanamke au na mwanaume. Lakini tukiangalia sasa kwenye sheria ya mtoto, sheria ya mtoto ya mwaka 2009 kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza kinasema kwamba mtoto ana haki ya kutobaguliwa. Sasa ubaguzi huu kwenye kifungu kidogo cha pili cha kifungu hicho hicho cha 5 kinasema kwamba ubaguzi usiwe kwenye misingi ya ulemavu, hali ya kiafya au jinsia. Lakini sasa bado haijataja mpaka sasa hivi ni kwamba inachotambulika ni kwamba mtoto anaweza kuongea kwa jinsia mbili, aidha wa kiume au mtoto wa kike. Kwa hiyo bado tunakuja kuona kwamba sheria ya mtoto nayo haijaelezea, ukija mfano ukilinganisha na sheria ya Kenya, bado haijatambua hii hali. Lakini vile vile tukiangalia na sheria ya watu wenye ulemavu, sheria namba 9 ya mwaka 2010, pia nayo imejaribu kuelezea nini maana ya ulemavu na kusema kwamba ni hali ambayo inamfanya mtu ashindwe kutumia fursa au kushiriki kikamilifu na kwa usawa kwenye maisha ya kawaida. Na hii inaweza ikawa kutokana na sababu za kiakili, kimwili au sababu za kijamii. Kwa hiyo hata hapa vile vile tunaangalia hizi ni sababu ambazo ni za kimwili. Kwa hiyo kunaweza kukawa kuna intersection kati ya watoto wenye tatizo la jinsi tata, lakini vile vile na swala la ulemavu. Lakini kwa picha nzima ya uhalisia ni kwamba tunachokiona Tanzania bado kisheria haijaelezea kwamba mtoto mwenye jinsi tata ni yupi na haki zake vile vile ni zipi. Kwa hiyo ni wito tu kwamba kama kuna uwezekano kuweza kwanza kutoa elimu cha kwanza ili watu waweze kupata ufahamu, kwa sababu kuna changamoto ambazo watu wenye jinsi tata wanazipitia, watoto wenye jinsi tata wanazipitia. Lakini cha pili vile vile ni kuweza kuengage sasa na serikali kwenye namna ya kuweza kuwatambua watoto wenye jinsi tata. Asanteni.